Jitahidi. Jitahidi. Jitahidi, mtoto anatoka. Wewe ni jasiri, wewe ni mwanamke shujaa. Usiogope. Sukuma. Sukuma.
Ooh, Ndembo. Maisha ni safari ndefu, milima, mabonde na kina kirefu. Japo ni mengi yanayokuzunguka, usikate tamaa. Wewe ni nembo, wewe ni mshindi, wewe ni nembo, wewe ni mshindi.
Bandembo. Bandembo. We Bandembo. Kumekucha bana.
Mm.
Sasa sikiza.
Mm.
Jana nimesikia kuna kazi pale ya kusafisha tenki. Kwa hiyo ungeamka uende.
Sasa si bado. Si mpaka pakuche.
Bado wapi na wewe walisema asubuhi?
Kwani pameshakucha?
Eh. Amka bwana.
Nenda baadaye baadaye. Jua likichomoza.
Jua likichomoza wapi na wewe?
Baadaye baadaye nitaenda.
Eh. Aya. Ngoja niende maana naona wewe huna hata mpango sasa utaondoka saa hizi wewe. Wewe ukatembeze nguo, wewe endelea kulala hapo.
Japo ni mengi yanayokuzunguka, usikate tamaa. Wewe ni nembo, wewe ni mshindi, wewe ni nembo, wewe ni mshindi.
Zuena, usiongee. Nimekwambia usiongee. Maana nakujua wewe. Huo mdomo wako huwezaki kukaa kimya.
Lazima nikwambie, huyo mwanaume utamlisha mpaka lini? Na atalelewa mpaka lini? Anatakiwa achukue majukumu yake yanayomhusu. Atafanya majukumu yake kwa mtoto wake lini?
Sikiza nikwambie. Kumlea au kuto kumlea, hilo ni jukumu langu. Alafu hiyo ni familia yangu. Sawa? Wewe fuata mambo yako.
Eh, baba. Oh, mama. Eh, naomba. Eh, baba. Oh. Bana. Karibu.
Asante. Samahani,
Eh.
nilikuwa na uhitaji wa kazi.
Hapo sasa nicheke mie. Yaani unakuja kuomba kazi sasa hivi? Wenzako washafanya kazi, wamesafisha tanki vizuri mpaka pamekauka chini. Unakuja sasa hivi unataka nizame?
Lakini unaweza kunipa hata ya kufagia fagia hapa.
Eh.
Naona pako pachafu sana.
Haina shida. Kazi iliyopo hapa ni moja tu. Umeona hii? Nisaidie kutengeneza ile bure baba. Ili hapo.
Bure?
Ndio kazi iliyobaki. Saidia kutengeneza hii chuma bure.
Toka mimi nimekuwa sijai kuona kazi ya bure.
Unajua kuona kazi ya bure?
Nawezaje kukufanyia kazi bure?
Kama ungekuwa unahitaji kazi ungewahi mapema. Kazi nilisema saa 1, unakuja sasa hivi saa 11:30. Eh bana. Mbona kama nakufahamu wewe? Wewe sio ulikuita mandevu kule Mbalizi?
Kisontinyo.
Ah, wewe kwa una mikosi ndugu yangu. Wewe mbona kila siku unachelewa kazi? Wewe una mikosi unaonekana wewe. Yaani kijana upo smart, una nguvu kabisa. Strong. Kila siku kuna kazi unakuwa mwisho. Wewe una mkosi. Tafuta sehemu kwa mtaalamu, sawa? Akupa maelekezo uende baharini ukaoge. Utoe mkosi ndugu yangu, una mikosi. Sio bure. Wewe kila kazi unachelewa wewe tu. Niache nipo kwenye mitikasi yangu.
Kisontinyo. Jitahidi na utafute waganga wakusaidie kupunguza hizo chawa.
Haina shida ndugu yangu. Usimeamua kunitusi. Yaani umekosa kazi unaanza kunitusi.
Hapana, ni ushauri tu.
Asante. Nenda. Utakula jeuri yako leo. Wewe una mkosi. Tafuta sehemu kwa mtaalamu, sawa? Akupa maelekezo uende baharini ukaoge. Utoe mkosi ndugu yangu, una mikosi. Sio bure. Wewe kila kazi unachelewa wewe tu.
Baba Ndembo. Baba Ndembo. Baba Ndembo. Amka, chakula tayari. Amka, chakula tayari.
Chakula kiko wapi?
Unataka ule? Umefanya kazi gani?
Hebu sikia. Sitaki utani tena. Acha upumbavu. Sasa mtu aniamshe tena hapa.
Baba Ndembo. Wewe.
Nini?
Tutaishi hivi mpaka lini? Eh? Mimi nimekosa leo. Inamaanisha tutalala njaa. Wanaume wenzio wamekaa nje huko wanapambana, wewe umekaa hapo unapambana na usingizi. Kweli? Eh?
Kumeamua kuanza kushindana na mimi. Wewe unaona mimi nikilala nafaidika sana. Basi lala wewe.
Yaani mtu kumwambia ukweli anasema tunashindana. Tutajua tu safari hii.
Kipala. Nataka niweke heshima. Nataka hapa kijijini nikiwa napita wewe unanisalimia.
Na mimi lile unaliweza.
Bonzo, ni rahisi sana kama ukiamua. Ni kweli nimesaidia watu wengi sana hapa kijijini. Halafu sina haja ya kutajia majina kwa sababu wengi wao wewe unawafahamu. Iko hivi, nikikutizama naona mali nyingi sana unamiliki. Unamiliki mashamba makubwa, mifugo mingi mno, halafu wanakusalimia hivyo ambavyo wewe unataka. Kwa sharti moja tu, ni lepesi sana, tofauti na watu wengine ambao mimi nawapa. Pale nyumbani kwako unaishi wewe, mke wako pamoja na mtoto wako wa kike.
Tena ndo namaliza darasa la 7.
Yule mtoto wako wa kike ndo mali zako wewe. Sio unanielewa?
Kweli sijakuelewa lakini vizuri.
Iko hivi Mr. Bonzo, sharti hilo ni wewe kulala na mtoto wako wa kike, kumuingilia kimapenzi.
Lakini yule ni binti yangu.
Najua si unataka mali, na sioni sharti lolote la kukupatia zaidi ya hilo.
Tena bado mdogo.
Kwamba hutaki pesa.
Pesa nataka.
Bonzo, yoyote unayemuona amefanikiwa, anamiliki mali, alifanya maamuzi magumu.
Basi sawa, kwa mimi nikifanya tu kila kitu kinakuwa sawa.
Niamini mimi,
Basi hamna shida.
huo ndo wanaume. Lakini pesa ni ndogo sana ambayo wewe unatakiwa unilipe, ni 100,000 tu.
Halina shida. Mimi mambo yangu yakikaa sawa tu, tena kupa bonus hata 200,000. Lakini una uhakika nikifanya kila kitu kinakaa sawa?
Niamini Bonzo, niamini mimi.
Hii siri ibaki kati yangu mimi na wewe. Na usitoe kwa mtu yeyote.
Sawa, nitafanya hivyo.
Kwenye maisha unaweza ukapitia wakati mgumu sana, na hata ukipita kwenye huo wakati mgumu hutakiwi kurudi nyuma, unatakiwa kukimbia, sio kwa kasi kubwa wala sio kwa kasi ndogo, ila inabidi ukimbie, na hata kama ukianguka unatakiwa kunyenyuka na kukimbia tena. Kimbia, kimbia, kimbia!
NDEMBO, nashukuru Mungu babako amebadilika sana. Maana leo ameamka alfajiri. Hata wewe sijakuona ukiamka asubuhi kuja mazoezi. Sasa mimi kuna sehemu naenda mara moja. Chakula nimekuwekea pale pale. Sawa. Narudi sasa hivi. Sawa. Haya. Baadaye kidogo.
Njoo.
Njoo.
Unanisikia? Nisije nikasikia hiki kitu kwa mtu yoyote. Na nikikisikia nitakuua. Shabash.
NDEMBO, kuna kitu kinanishangaza sana. Mimi kama mwalimu wako. Naona umeshuka kwenye suala zima la kukimbia. Sijui shida ni nini. Ungekuwa na uwezo wa kuongea, basi ungewasilisha hisia zako kwa maneno. Lakini macho yako yanawasilisha hisia iliyo ndani ya moyo wako. Sijui ni nini kinakusumbua.
Dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Huu ni muda sahihi wa kutekeleza ndoto zangu, lakini ni kama mshumaa uliozimwa gizani. Tumaini langu lote limepotea. Inauma kuona watu unaowahitaji kuwaweka karibu zaidi ndio wanaokufukuza. Ee Mwenyezi Mungu, tazama machozi yangu, maana sina mwingine wa kumwambia ila wewe.
NDEMBO, wewe ni jasiri, wewe ni shupavu, na ninachokuomba mwanangu, usikate tamaa kwa hili. Mungu yupo, Mungu anatuona na Mungu atakusaidia mwanangu, na nakuahidi endapo nitamjua mtu aliyokufanyia hivi, nitamuua.
Bonzo. Wabonzo. Bonzo. Sikia, mimi najua unanisikia. Nakwambiaje hapa nje mimi sitoki. Sitoki na kaa hapa hapo utanikuta. Ah, wewe hapa sikia nikwambie.
Unafanya nini wewe? Hebu
Mimi nataka pesa yangu. Bonzo, mimi nataka pesa yangu.
sikia basi.
Tofauti napo mimi sitokuelewa.
Tukazungumze pembeni.
Sitoki mimi bila pesa yangu hapa nakwambia.
Tukazungumze pembeni ya mambo.
Tukazungumze pembeni. Kila siku nazungumza pembeni. Kila siku naambia nije kesho, nije kesho, leo nimechoka, sitoki. La sivyo mke wako anajua.
Mimi pesa yako nakupa.
Sawa. Wewe una pesa, mimi najua unamiliki pesa nyingi kinoma, alafu unakataa kulipa pesa yangu.
Sikia, usifanye hivyo. Mimi nakupa pesa yako sasa hivi, sasa hivi.
Siwezi nikakuelewa.
Usifanye hivyo.
Huyu anajua mimi nakwambia. Takwambia huyo mimi namwambia anajua kila kitu.
Ni siri gani hiyo unayozungumzia ambayo mimi sijui?
Hamna chochote mke wangu. Ni mambo tu ya
Kipo chochote mama. Sikia nikwambie. Niseme nisiseme?
sikia.
Unanipa pesa yangu au nipi?
Pesa yako nakupa.
Nipe.
Twende.
Naomba pesa yangu.
Sikiza nikwambie.
Tukazungumze pembeni.
Umesikia? Mimi Mimi nimesikia kila kitu.
Sikia mama, sikia, sikia.
Unanielewa? Huyu kaka sio chizi kwamba atoke alikotoka aje hapa, kwamba nyumba ngapi amezunguka mpaka aje hapa. Nataka kujua hiyo ni siri gani mnaonificha mimi.
Ni mambo yetu ya wanaume mke wangu.
Hakuna cha wanaume hapa, sikia mama nikwambie sawa. Binti yako na mimba, si ndio? Unajua baba hiyo mimba ni nani?
Kipala.
Ni huyo hapa. Huyu ndo amemtia mimba binti yako.
Kipala. Sio kweli.
Kipala, sio kweli?
Bonzo.
Mke wangu mimi hapana, sio kweli.
Alafu mimi naondoka sawa. Na
Sio kweli.
Bonzo. Bonzo. Kwani unamfanyia hivyo mtoto wetu? Eh?
Mke wangu sio kweli.
Bonzo.
Mimi
Yaani mimi nimekaa muda wote nataka Bonzo kumbe ni wewe. Eh? Kwani unamfanyia mtoto hivyo Bonzo? Kwani Mungu wangu, Mungu nisaidie. Bonzo, watu wananiangaliaje?
mke wangu.
Eh? Watu wananiangaliaje?
Sikia.
Hebu ukoje? Hebu ukoje? Mungu nisaidie. Mungu wangu mimi. Nisaidie Mungu wangu. Bonzo.
Ndembo, uko salama? Mzima? Unaendeleaje? Unakumbuka kuna maneno nilikwambia siku tukiwa zoezini? Nilikwambia kwenye maisha unaweza ukapitia wakati mgumu sana, na katika huo wakati mgumu hutakiwi kukata tamaa hata siku moja. Unatakiwa kusimama na kuendelea kupambana tena, na ili kutimiza ndoto zako unatakiwa kutokukata tamaa. Na ndio maana leo nimekuja na hiki kiatu, kiatu ambacho naamini kitatimiza ndoto zako, na kila utakapokuwa ukikitazama hiki kiatu, amini kuwa mwalimu wako niko na kusubiri kwa ajili ya wewe kutimiza ndoto zako. Sawa? Nitakuona baadaye.
Jitahidi.
Umefuata nini hapa? Umefuata nini hapa?
Nimekuja kumuona mtoto wangu.
Mtoto yupi unayemzungumzia wewe?
Mke wangu. Naomba unisamehe kwa kila kitu. Naomba unisamehe.
Kwa hilo utanisamehe.
Ooh, Ndembo. Maisha ni safari ndefu, milima, mabonde na kina kirefu. Japo ni mengi yanayokuzunguka, usikate tamaa. Wewe ni nembo, wewe ni mshindi, wewe ni nembo, wewe ni mshindi.
Potofu, uvivu wa kufanya kazi, chuki, tamaa na unyanyasaji, usikate tamaa. Wewe ni nembo, wewe ni mshindi, wewe ni nembo, wewe ni mshindi. Ehe, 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 ehe. Wewe ni mshindi.